Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'du. Kaendelea darasa la kitabu chetu Fatwa fi bayani aqidati ahli sunnati wa hukm ar-raqs wal ghina wal ikhtilaf bin nisa cha al-allama Jamaluddin Ad-Dawla'i rahimahullahu ta'ala. Naam, tumefikia katika nukta.
أركان الإسلام.
Naam, inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والرأي السديد. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: أركان الإسلام. وأن الإسلام بني على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان.
Endelea.
وأنه لا يكون في الكائنات حركة ولا سكون إلا بمشيئة الله تعالى وقدرته وإرادته. وأن محمدا بشير وخاتم الأنبياء.
Basharun.
وأن محمدا بشير.
Hapo andika bashiru. Hapa ni basharun.
وأن محمدا بشر وخاتم الأنبياء، وشريعته ثابتة إلى يوم القيامة، هي ناسخة لجميع الشرائع.
طيب. Muallif rahimahullahu ta'ala akawa amezungumzia arkanu alislam. Akasema rahimahullah, wa anna alislama buniya ala khams, na kuwa Uislamu umejengeka na mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, kushuhudia kwamba hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwa Muhammad ni mtume wa Allah. Wa iqami swala, na kusimamisha swala, wa ita'i zaka, na kutoa zaka, wal haji ni vile vile na kuhiji, wa saumi Ramadhan, na kuhiji mwezi na kusaumu mwezi wa Ramadhani. Kama dalla alayhi hadith Ibn Umar au hadith Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar, Mtume alayhi salatu wasalam amesema bunya alislamu ala khamsin, akataja kama alivyoleta muallif rahimahullahu ta'ala. Tayib, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ay la ma'buda bihaqqin illa Allah. Shahada hiyo ina maana ya kuwa la ilaha illa Allah ina maana la ma'buda bihaqqin illa Allah. Ndio tafsiri ya haqi ya la ilaha illa Allah. Wa Muhammadun tajibu ta'atuhu fi dinillah wa huwa almuballighu 'anillah. Na vile vile Muhammadun sallama ni lazima kumtii katika dini ya Allah kwa sababu yeye ndiye mwenye kufikisha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wa iqamu sala adauha bi arkaniha wa wajibatiha wal khushu'i fiha ala alwajhi almashru'. Vile vile maana iqamu sala ni kuisimamisha sala kwa nguzo zake na wajibati zake na kwa khushu. Mtu asimamishe sala ya kuwa amenyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aiswali kama ilivyokuja ndani ya sheria. Wa ita'i zaka, ay tajibu zakat idha malaka almuslimu an-nisab wa hala al-hawl. Kwa hiyo Muislamu kwake zaka ni lazima ikiwa kama tayari kisha kuwa na mali ambazo ni lazima kwake kutoa zaka na zikishafikisha mwaka. Hayo ni mambo ya zaka mtasoma kwenye fiqh. Wa hajjul bait ay idha tawaffara lilmuslim Malun yakfihi dhihaban wa iyaban wajaba alhajj alayhi. Vile vile hija, ikiwa kama Muislamu kisha kuwa na mali ambazo zinamtosheleza kwenda hija na kurudi, basi wakati huo hija inakuwa ni lazima kwake. Sawa. Wasomu Ramadhan, na vile vile kusoma mwezi wa Ramadhan, al-imtina'u 'an at-ta'ami wash-sharab, ni mtu kujiziwia kutokamana na kula na kunywa, waljimaa, na vile vile kujizuia kutokamana na tendo la ndoa, wa jami'i al-mufattirat, na vingine vyote ambavyo vinafaa mtu afanye nini afuturu, anajizuia navyo vyote. Min alfajr, kuanzia alfajiri inapochomoza, hatta alghurub, mpaka jua linapozama, ma'a niyya, pamoja na kuweka nini nia. Tayib, jambo la kwanza, jambo ambalo tunataka kutambua katika shahada, yadkhulu al-insanu ila al-islam binutqihi shahadata an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kwa mtu mpaka aingie ndani ya Uislamu ni mpaka atamke shahada. Mtu mpaka aingie ndani ya Uislamu ni mpaka atamke nini? Shahada. Wa maana shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, fa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah tanqasimu ila shaqqain mutalazimain la yanfaku ahaduhuma 'anil akhar. Kwa hii shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah imegawanyika sehemu mbili. Sehemu mbili hizo zimelazimiana, haziachani. Ikija moja lazima na ya pili ije. Sawa? Al-awwal shahadatu an la ilaha illa Allah wa tashtamilu ala haqqi Allah ta'ala alladhi huwa ifraduhu fil ibada. Kwa hii shahadatu an la ilaha illa Allah imezungukia kunako haki ya Allah, na haki hiyo ni kumpekesha Allah katika ibada. Ndio maana la ilaha illa Allah. Sio mtu anasema la ilaha illa Allah yeye kuwaganga, la ilaha illa Allah anavaa maerizi, la ilaha illa Allah anacheza mizuka. Sawa? Athani, ya pili, shahadatu anna Muhammadar Rasulullah wa tashtamilu ala haqqi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alladhi huwa ifraduhu fil ittiba'. Hii shahadatu anna Muhammadar Rasulullah imezungukia kunako haki ya Mtume alayhi salatu wasalam, na haki hiyo ni kumpwekesha Mtume katika kumfuata. Bimaana hauruhusi kumfuata yeyote ambaye amemkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala yumkin an yaqbala Allahu minka shahadata an la ilaha illa Allah hatta takuna ala shar'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kutambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akakubali kutoka kwako hii shahadatu an la ilaha illallah mpaka iwe katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah, atakayemtii mtume kwa hakika atakuwa amemtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa bimaana shahada mbili hizi zimelazimiana, mtu aweze akaleta shahadatu an la ilaha illa Allah akaacha Muhammad Rasulullah, lazima zote mbili zije ikiwa kama mtu anataka kuingia ndani ya Uislamu. Lakini kalimatu tauhid ambayo mtume amesema mtu akifariki nayo anaingia peponi ni ipi? La ilaha illallah peke yake. Wakati mtu yuko kwenye sakaratul maut, mlakinishe la ilaha illa Allah, sema Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah ingia katika kalimatu tauhid. Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yule ambaye maneno yake ya mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah anaingia peponi. Akusema Muhammad Rasulullah. Kwa neno ambalo mtu akifanalo anaenda peponi ni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo maiti mtu anapokuwa kwenye sakaratul maut na usimwambie sema la ilaha illa Allah, hapana. Sema la ilaha illa Allah, sema anaweza kapinga shehe. Unaona baki tunasema la ilaha illa Allah mbele yake. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ili aisikie na yeye afanye nini atamke. Lakini usimwambie sema, sema, anaweza kumwambia tole fujo. Akafa ameikataa. Sawa? Wa maana ashhadu an la ilaha illa Allah, na maana ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah maana yake nini? Ay a'taqidu biqalbi wa uqirru bilisani Alla ma'buda bihaqqin illa Allah. Kwa hiyo naitakidi kwa moyo wangu, nakiri kwa ulimi wangu ya kuwa hakuna muabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Fa maana ilah, ili neno ilah maana yake maabud. Ilah bimaana maabud, mwenye kuabudiwa. Sawa. Fayakunu almaana la maabuda bihaqqin illa Allah. Kwa maana yake inakuwa ni la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna pasio kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Fakama nara almaabudat kathira, kama tunavyoona vyenye kuabudiwa ni vingi. Leo watu wanaabudu vitu vingi. Faqad ubida alqamar washams, kuna watu ambao waliokuabudu jua wakaabudu mwezi, sawa. Wa ulihatil kawakib, kuna wengine walifanya nyota kuwa miungu yao. Bal najidu fi balad kalhindi alaf alma'budat, kama Hindi kuna vinavyoabudiwa maelfu na maelfu. Hindi kuna ambao wanaabudu ng'ombe, kuna ambao wanaabudu Krishna. Hii Krishna katika miungu yao, lakini mwanamke anaona sinema ya Kihindi huko anaitwa Krishna, anazaa mtoto anakupigia, anakuandikia ustadhi Krishna maana yake kana kwamba mimi ni Muhindi Ustadhi Krishna maana yake nini? Bi maana anataka mpe mtoto jina ambalo mtoto kwenye filamu ya Kihindi. Na wallah ni haramu kuona sinema. Na kuona sinema ya Kihindi ni haramu zaidi. Kwa sababu zile sinema za Kihindi kuna baadhi ya sinema ambazo unakutana mtu labda amepata matatizo anaenda kusujudia ile Islamu yao analia, na mama na mke wake yuko hapa naye analia. Afu mama anamwambia pole mke wangu. Unaona? Yaani anatukuza ile miungu yao kwenye filamu zao na wewe unamuunga mkono mke wako. Sawa? Tayeb. Kwa hiyo huko Hindi utakuta kulluha ulihat bil batil, hiyo miungu yote imefanywa kwa miungu kwa batil. Illa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huwa alladhi ubida bil haqi wahdahu la sharika la, Allah ndiye anaabudiwa kwa haki na ana mshirika. Li'annahu huwa al-khaliqur raziq al-malik al-mudabbir lishu'uni khalqihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji mwenye kuruzuku, mfalme ambao ufalme una mwisho, ambaye anaendesha mambo yote ya viumbe wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika bi anna Allah huwa al-haq. Kwa Allah ndio haki peke yake, sawa. Wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, na vile vyote ambavyo vinaabudiwa kinyume na Allah ni vya batil. Wa anna Allah huwa al-ali ay al-ulu al-kabir ay dhu azama wal kibriya. Kwa Allah ndiye aliyekuwa juu na Allah ndiye mwenye utukufu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika hii hadithi wa fi alhadith bana hii hadithi bunya alislam ala khams dalalatun ala anna arkan alislam tanqasimu ila arba'ati aqsam, ni kuwa nguzo za Uislamu zimegawanyika sehemu nne. Nguzo za Uislamu zimegawanyika sehemu nne. Sawa? Minha, miongoni mwa sehemu hizo, ma huwa amalun lisaniyun qalbiyun. Hii ni sehemu ya kwanza. Amalun lisaniyun qalbiyun. Kuna nguzo ambazo ni za matendo na ulimi na moyo. Wa huwa shahadatan. Ni shahada ngapi? Mbili. Hii shahada lazima uitamke kwa ulimi na ukiri ndani ya moyo, na vile vile uonyeshe matendo. Sio mtu ulete shahada mbili kisha usilete matendo, hapana. Kwa shahada huwa amalun lisaniyun qalbiyun, ni matendo ya ulimi na nini na moyo. Matendo ya ulimi na moyo, sawa. Idh la budda fihima min nutqi lisan wa tasdiq aljanan. Kwa hiyo hii shahada hizi ni lazima mtu atamke kwa ulimi na asadikishe kwa moyo. Aljanan bi maana alqalb, sawa, asadikishe kwa moyo. Hii ni ya kwanza. Wa minha, sehemu ya pili, ma huwa amalul badani. Kuna ambayo ni vitendo vya kimwili katika hizi nguzo za Uislamu. Wa huwa salatu wa saum, kwa sababu sala ni matendo ya kimwili na saumu vile vile inahitaji nguvu.
Sawa? Wa minha ma huwa maliyun mahd, na kuna nyingine ambayo ni mali peke yake. Wa huwa zaka, ni zaka. Zaka kama una mali unaweza ukatoa zaka. Sawa? Na wallahi Uislamu ni dini ya haki. Tizama ukisoma mlango wa zaka unakutana mtu katika zakatul mal anatoa kitu hivi mbitu ya hivi. Lakini Muislamu anakuwa mgumu wa kutoa zaka. Sawa? Tayib. Wa minha ma huwa amalun badani mali, na kuna nyingine ambayo ni matendo ya kimwili na mali. Wa huwa alhajj, ni hija. Hija inahitaji nini? Mali. Vile vile hija inahitaji nguvu. Hija inahitaji nini? Nguvu. Kwenda Mina ile tarehe 8, ukishatoka Mina pale uende sijui uamkie asubuhi Arafa, Arafa utoke Arafa kabla jua haijazama uende Muzdalifa, utoke Muzdalifa ile siku ya Eid asubuhi uende wewe Jamarati kupiga mawe, utoka huko uje unyoka. Yani ni ibada ambayo inahitaji nini? Inahitaji nguvu pia. Kwa hiyo ni migawanyiko minne ya nguzo za Uislamu. Sawa? Tayib. Kisha rahimahullah akasema wa annahu la yakunu fil kainati ay fil mawjudat. Sawa? Harakatun, haraka bimaana intiqalul jism min makan ila makanin akhar, au intiqal ajzaihi. Haraka ni mtu kuhamisha mwili wake kutoka hapa na kwenda hapa. Hii ni haraka na kwa mifanya. Mimi nikitoka hapa nimeenda hapa nimefanya haraka, au nikitikisa moja katika sehemu ya viungo vyangu ni haraka, na nimefanya. Mfano nikifanya hivi ni haraka, nikifanya hivi, nikifanya hivi, yote ni haraka. Sawa? Kwa Sheikh anasema na wala katika vitu ambavyo vipo alkainat almawjudat katika ulimwengu haiwi haraka wala sukun ay hudu wasumt, wala haui utulivu illa bimashiati llahi ta'ala, isipokuwa ni kwa matakwa ya Allah. Sawa? Wa qudratihi, na kwa uwezo wake Allah, wa iradatihi, na kwa matakwa yake pia. Kwa hiyo hii inaingia katika ile ambayo tumesoma wiki iliyopita juzi, inaingia katika al-iman bil qada'i wal qadar. Kwa Sheikh anasema hakuna haraka hata ukijitikisa hivi hivi ni katika matakwa ya Allah. Umetulia zako mzee usemi kwa serious, vyote hivi ni katika mashiatillah, bima vimeandikwa katika nini? Katika lawhul mahfuz. Allah amejua kuna siku utakuwa mpole au kuna siku utatikisa tikisa mwili. Allah amejua kuna masufi, kuna siku watacheza maulidi barabarani na kanzu zao, akaandika. Sawa? Kisha akayataka mashia. Kwa hakuna haraka hapo ulimwenguni au utulivu ambao unapatikana isipokuwa yote ni kwa matakwa ya Allah na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? La budda an yu'mina al-'abd bi anna mashi'ata Allah nafidhatun fil ibad. Kwani lazima mja aamini kuwa matakwa ya Allah ni lazima yatakuwepo kwa waja. Yale ambayo Allah anayataka kwako, tambua kwa ni lazima yatakuwa. Wa anna lahu qudratan shamila wifqa ma alimahu wa katabahu subhanahu wa ta'ala fi awqatiha wa amanakiniha wa amakiniha. Naam. Na kuwa Allah yuko na uwezo ambao uliokusanya au umeafikiana na yale ambayo Allah ameyajua katika elimu yake akayaandika kwa wakati wake na sehemu yake. Kwa kila unachokifanya tambua kuwa Allah amekijua akakiandika kisha kikafanya nini, kikatokea. Fama sha Allahu kan wa man lam yasha lam yakun. Kwa hiyo lile ambalo Allah amelitaka limekuwa, na lile ambalo Allah hajalitaka haliwezi likafanya nini, likawa. Wa min adillati dhalika qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, na wala hamwezi mkataka nyinyi isipokuwa Allah afanye nini, ataki. Kwa matakwa yako yeye mwanadamu yanafuata matakwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nataka tukumbusha namna gani matakwa ya mja yanafuata matakwa ya Allah. Naye anaanza kutukumbusha namna gani matakwa ya mja yanafuata matakwa ya Allah, yanafuata vipi? Waislamu, Waliokuwa hapa tuliposoma qadar tumeizungumzia hii. Mwanadamu hataki isipokuwa mpaka Allah afanye nini? Hataki. Kwa kuwajibu wale watu ambao wanasema kumbe mimi ninachokifanya mimi Allah ameshakitaka. Samajibu ni matakwa yako wewe yanafuata matakwa ya Allah kivipi? Tumesawa. Ni kuwa matakwa yetu yanafuata matakwa ya Allah, ni yale ambayo Allah ameandika. Bimaana haya matakwa yetu tunafanya sisi, tunafuata yale ambayo Allah ameandika kwenye Lauhul Mahfuz. Si ndio hivyo tumezungumza? Bimaana Allah amejua akayaandika. Kwa mimi napoyafanya, bimaana matakwa yangu yanafuata matakwa ya Allah, kwa sababu Allah kisha yaandika kwenye Lauhul Mahfuz, kwa lazima uyafanye. Sawa? Tayib. Waqala vile akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika Allah yaf'alu ma yasha. Kwa hivyo Allah anafanya anayoyataka Subhanahu wa Ta'ala. Waqala azza wa jalla, inma amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hiyo Allah jambo lake anapotaka jambo anasema kuwa na linakuwa. Shafaka Allah subhanahu. Sawa. Wa min al-adilla qawluhu sallallahu alaihi wasallam, vile vile katika dalili ni kauli yake Mtume alayhi salatu wasallam anasema inna quluba bani adama baina isbi'aini min asabi'ir rahman ka qalbin wahid, hakika nyoyo za wanadamu ziko baina ya vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Ka qalbin wahid, kama tu yani ka qalbin wahid bi maana kama tu mtu mmoja, bi maana unaona watu wote ulimwenguni nyoyo zetu ziko baina ya nini? Ya vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Yusarrifuhu haythu yasha, Allah anazigeuza nyoyo zetu anavyotaka yeye. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akawa anasema aje katika dua zake, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo thibitisha moyo wangu katika dini yako. Na hii ni dalili ya kuonyesha kuwa Allah yuko na vidole. Eshe Allah yuko na nini? Tayeb. Lakini laisa kamithlihi shay, lakini hafanani yeyote katika viumbe wake. Tayeb. Kisha Sheikh rahimahullah akataja wa anna Muhammadan, hapa kwangu ni Bashar, kwa nini Bashir? Bashar. Sana ni Bashir pia. Chapasa tofautiane. Tayeb, tuende na hii yangu. Wewe hapo kwa nini Bashira ni mwenye kubashiria watu bishara njema na kuita katika mazuri. Sawa, wa anna Muhammadan bashar, na kuwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ni mwanadamu. Wa khatamul anbiya, na ndoa mwisho wa mitume. Wa shari'atuhu thabitatun ila yaumil qiyama, ay daim, sheria yake itaendelea mpaka siku ya kiyama, sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, hiya nasikhatun li jami'i shara'i, na sheria ya mtume imefuta sheria zote. Sheria ya mtume imefuta sheria za mitume wote waliomtangulia. Sawa? Kwa sisi tunatumikisha sheria iliyotangulia kama imeswadikishwa na Qur'an. Sheria za mitume waliopita ikiwa kama Qur'ani itaisadikisha ndio tunaifanya, lakini ile ambayo Qur'ani kusadikisha sasa tuifanye. Sawa? Tayib. Kwa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja au Mtume alayhi salatu wasalam, muallif rahimahullah afwan, akataja kuwa Mtume alayhi salatu wasalam nini? Ni mwanadamu. Na hapa ili kuwakumbusha asufia, masufi ambao wamempa Mtume alayhi salatu wasalam sifa ambazo si zake, mpaka wakampa katika sifa za uungu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya masufi kama Busiri kwenye burda yake akadai kwa Mtume anajua ghaib. Sawa? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul, waambie Muhammad, innama ana bashar mithlukum, mimi ni mwanadamu mfano wenu, yuha ilai, lakini tofauti yangu mimi na nyinyi, mimi napewa wahi. Sawa? Akasema vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati Allah anatusimulia hiwar iliyokuwa baina ya mtume na washirikina wa Maka. Washirikina wa Maka Waislamu walikuwa wakaidi mpaka wanapitiliza kipimo.
Mpaka siku moja wanamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ukitaka tukuamini wewe tufanyie haya. Allah akataja katika suratul Isra aya 90 mpaka 94. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Sharti ya kwanza Muhammad, hatuwezi tukakuamini mpaka tutolee chemchem kutoka ndani ya ardhi. Sawa? Wakampa la kwanza hilo. Ukitaka tukuamini wewe Muhammad, tutolee chemchem chini ya maji. Au takuna laka jannatun min nakhil wa inab, au wewe Muhammad uwe na bustani ya tende na mizabibu. Sio bustani tu peke yake, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira. Tena hiyo bustani hiyo pembeni yake papite mito ya maji. Sasa tukuamini. Jambo la kwanza tulete chemchem kutoka chini ya maji. Jambo la pili, uwe na bustani ya mitende na mizabibu. Sawa? Na hiyo bustani si hivyo hivyo, pembeni zuni papite mito ya maji kwenye bustani. Sawa? Au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafa, au amrisha ile mbingu ile ipasuke pasuke ianguke chini. Unaona? Amrisha mbingu ipasuke pasuke ianguke chini. Sawa? Kisha wanasema wakaendelea kumwambia au ta'tiya billahi wal malaikati qabila, au uje wewe na Allah na malaika hivi mje pamoja hivi tuwaone Allah huyu malaika na wewe. Kama nataka tufanye nini? Tukuamini. Sawa? Au yakuna laka baitun min zukhruf ay min dhahab, au uwe na nyumba ya dhahabu. Sasa tukuamini uwe na nyumba ya dhahabu. Sawa? Kisha kumwambia la mwisho au tarqa fi samaa, au tukoona unatembelea juu juu. Tukoona unatembelea wapi? Juu juu. Na baada ya kumwambia hayo, sikia unamwambia aje mwisho, walan nu'min liruqiyik, hata ukipaa juu juu hatutokuamini. Hata tukoona unapaa juu juu, washamwambia yote, lakini anamwambia mwisho, hata tukoona unapaa juu hatutokuamini, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, mpaka ututeremshe kitabu wewe mwenyewe tukisome sisi hivi ndio tutakuamini. Sawa? Allah akamwambia kul, waambie Muhammad, subhana rabbi, ametakasika Mola wangu, ma kuntu illa basharan rasula, mimi si yeyote isipokuwa ni mwanadamu tena mjumbe kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda, na hakuna kilichowazuia watu kuamini baada ya kujiliwa na uongofu, illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula, isipokuwa wanasema kwani Allah anatutumia mtume mwanadamu? Atutumie mtume malaika basi ndio tumwamini, lakini mwanadamu tumwamini vipi? Sawa? Kwa hizo ni adilla zaonesha kwa mtume alayhi salatu wasalam nani? Ni mwanadamu. Lakini tofauti yetu sisi na mtume ni kwa yeye anapewa wahi. Sawa? Vile vile katika masala akazungumzia wa khatamul anbiya, na vile vile mtume ndiye mtume wa mwisho. Si kama Qadiania ambao wanasema kwa kuna mtume baada ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ha? Na ndio maana wenyewe wanaamini kuwa Isa amefariki. Afu mtume wao ndio wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada ya mtume wao. Na Qadiania ni makufar, japokuwa mwaka juzi kwa mibali pekee makai. Tayib. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman azlam mimman iftara ala Allah kadhiba, hivi ni nani aliyekuwa dhalimu zaidi kuliko yule ambaye amemzulia Allah uongo, au qala uhiya ilai, au akasema kuwa anapewa wahi, walam yuha ilaihi shay, hali ya kuwa hajapewa wahi hata kidogo. Huu ni dhalim, mtu ambaye anadai kuwa anapewa wahi hali ya kuwa hapewi wahi. Kama masufi mawali wao wanadai kuwa anapewa wahi kwenye ndoto. Sawa? Kama kuna zamani pale huku hiyo hivi ndio ivumagi hiyo barua ilikuwa inavuma kila mwaka. Mimi nakumbuka hata miaka 10 ya huko nyuma huko hiyo karatasi ilikuwa inatoka toka tu. Sijui muadhini wa Maka amemuota mtume akamwambia kadha kadha, nakumbuka hiyo karatasi. Na watu wanaisambaza magrupe eti akamwambia hivi na hivi na hivi akhi. Sawa? Hiyo karatasi na miaka zaidi ya 10 mimi naiona.
Miaka zaidi ya 10. Sawa. Qala Ibn Jarir tafsiri aya ya katika suratul An'am aya 93 anasema yani jalla dhikruhu biqawlihi wa man adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Allah anakusudia hivi akisema hivi ni nani aliyokuwa dhalim kuliko yule ambaye anamzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo? Anasema bimaana wa man akhta'u qawla wa ajhalu fi'la mimman iftara ala Allahi kadhiba. Hivi ni nani ambaye ana kauli ambayo ni mbaya iliyokosea na ujinga katika matendo kama yule ambaye anamzulia Allah uongo? Yani mimman ikhtalaqa ala Allah kadhiba fadda'a alayhi annahu ba'athahu nabiyyan wa arsalahu nadhira. Bimaana yule mtu ambaye kamzulia Allah uongo kisha akadai kuwa amemtuma kama mtume aje kuonya watu. Wa huwa fi da'awahu mubtilun wa fi qilihi kadhib, hali yakuwa katika madai yake ni mubtil, vile vile katika maneno yake ni muongo. Kwa hakuna mtu muongo zaidi kama yule ambaye anadai utume na kwa Allah jampa utume. Sawa. Wa an Thawban radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala wa innahu sayakunu min ummati kadhabuna 30. Mtume anasema katika umma wangu patakuja waongo 30 na kila mmoja atakuwa anadai utume katika waongo. Sawa. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, Ibn Uthaymeen kwenye kitabu chake Al-Qawl al-Mufid anasema hasarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi'adad, kwa mtume akawataja kwa idadi hiyo. Wa kulluhum yaz'um annahu nabiyyun uhiya ilayhi, kila umoja atakuwa anadai kuwa ni mtume alipewa wahi. Wa hum kadhabun, aliyakuwa ni waongo. Sawa. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyyin, kwa mtume alayhi salatu wasalam ndiye wa mwisho wa manabii, wala nabiyya ba'dahu, hakuna nabii baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman za'ama annahu nabiyyun ba'da ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fahuwa kadhibun kafir halalu dam wal mal. Kwa yeyote ambaye atadai kuwa ni mtume baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam au akadai kuwa ni nabii baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo ni muongo tena kafiri tena ni haramu kuuawa na kuchukuliwa mali zake. Sawa. Waman saddaqahu fi dhalika fahuwa kafir, vile vile si mwenye kudai tu peke yake, na mwenye kumsadikisha, mwenye kukubali utume au unabii wa yeyote baada ya mtume Muhammad sallallahu, na yeye vile vile ni kafiri. Halalu dam wal mal, ni halali kuuawa na kuchukuliwa nini mali zake. Walaysa minal muslimina wala min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sawa. Kwa hiyo hakuna katika Waislamu katika ummati Muhammad sallama nabii wala mtume bimana baada yake. Wa man za'ama annahu afdal min Muhammadin, na yeyote ambaye atakayedai kuwa yeye ni bora kuliko Muhammad, wa annahu yatalaqa min Allah mubashara kama sufia, na kuwa na kudai kuwa anapokea wahi moja kwa moja kutoka kwa Allah, Wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yatalaqa minhu biwasitati au biwasitati almalak. Mtume alikuwa anapokea wahi kwa nani? Kwa wasitwa Jibril ndo anamletea. Lakini leo masufi yeyote atakayedai kuwa yeye anapokea wahi moja kwa moja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa kadhibun kafir, huyo ni nani? Ni muongo tena kafiri. Halalu dam wal mal, koni halali kuuawa na kuchukuliwa mali zake. Unajua kuna kitu masufi wana kauli yao wanasema hivi, murid, unamjua murid? Murid ni yule mfuasi wa Sheikh. Bimaana murid mbele ya shekhe wake awe kama maiti mbele ya mwoshaji. Unajua maana yake? Unajua maiti kama uko unaiosha So wanaigeuzaga tu wenyewe, haina chochote, wanaigeuza, wanaikamua. Sasa na masufi ndio hivyo, yule murid, yule mfuasi awe kama maiti mbele ya mwoshaji. Maana shekhe akisema ndio hivyo hivyo. Shekhe akisema hakuna kupinga. Ndio nakutaka vile vingine shekhe wana yekaa pale ameshasali mpaka shakuwa na yaqini. Unajua maana yaqini kwa Allah amekusudia kifo, wenyewe anasema Allah amesema wa'budillah rabbak Hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ikujie yaqini. Yaqini hapa ni kifo, al-maut. Sasa wenyewe wakatafsiri yaqini hapa kwa ni yaqini. Sasa kwa masufi kuna ambao wanaabudu Allah mpaka wanakuwa na yaqini. Bimana akishakuwa na yaqini hafanyi tena ibada. Yeye anakaa mbele ya mlango wa msikiti hivi na kiti chake na tasubiri ndefu. Subhanallah, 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 subhanallah. Alafu nyewe mnapita masufi wanambusu busu miguu mpaka wengine anawatemea mkinywa. Hamjawahi kuona hiyo? Eti wanataka baraka ya mate. Mtu hapa naona. Naona wanapewa mate ya shekhe wao ambaye ashakuwa na yaqini. Sawa? Tayib, kwa hiyo wale huwa wanadai wengine mpaka kuwa wanachukua wahi mubashara kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni uongo. Alikuwa ni uongo. Sawa? Tayib. Waqala ta'ala, vile vile akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla tujafika huko, faddi'a'u an-nubuwa kadhiban wa zura min ashna'il kadhibi wa aqbahi. Kwa hiyo mtu kudai utume, kudai unabii kiuongo ni katika uongo uliokuwa mbaya zaidi. Sawa? Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, vile vile Ibn Taymiyyah anasema kwenye Al-Jawab as-Sahih, man idda'a an-nubuwa wa huwa kadhib, yeyote ambaye atadai unabii hali ya kuwa ni uongo, fahuwa min akfaril kuffar, ni zaidi ya makafiri wote. Huyo ni zaidi ya makafiri wote. Wa azlami dhalimin, na ni zaidi ya madhalimu wote. Sawa? Tayib. Waqala Allah Ta'ala, vile vile akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yunus aya 17, faman adhlam mimman iftara ala Allah kadhiba au kadhaba biayati, hivi ni nani aliyekuwa dhalim kuliko yule ambaye anamzulia Allah uongo au akakadhibisha aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Innahu la yuflihu almujrimun, hawawezi wakafaulu watu waovu. Sawa? Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir tafsiri aya anasema, yaqulu ta'ala la ahada azlam wala a'ta wala ashad ijrama mimman iftara ala Allah kadhiba, hakuna yeyote dhalim kuliko wengine au mwenye jarima kubwa kuliko wengine kuliko yule ambaye anamzulia Allah uongo. Wataqawwala ala Allah, na akawa anazungumza kwa Allah pasina elimu, kwa uongo uongo. Wazama anna Allah arsala, kisha akadai kuwa Allah amemtuma kama mtume. Sawa? Walam yakun kadhalika, alikuwa sio hivyo. Falaysa ahadun akbara ijraman wala a'zama dhulman min hadha, hakuna mtu ambaye ana jarima kubwa au dhulma kubwa kama mtu ambaye kadai kuwa Allah kamtuma na la kwaka hajamtuma. Sawa? Tayib. Vile vile Ibn Jarir rahimahullah akitafsiri kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum, Muhammad si baba yake ya yeyote miongoni mwenu. Muhammad si baba wa yeyote. Sawa? Walakin rasulullah, lakini ni mtume wa Allah, wa khataman nabiyyin, na ni wa mwisho wa manabii. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, na Allah anajua kila kitu. Ibn Jarir rahimahullah katafsiri akasema, yaqulu ta'ala dhikruhu walakinahu rasulullah wa khatamun nabiyyin, akizungumzia kwa mtume yeye, akizungumzia kwa Muhammad ni mtume wa Allah na wa mwisho wa manabii, alladhi khatama an-nubuwa, mtume ndo ambaye kahitimisha unabii. Sawa? Fatubi alaiha fala tuftahu li ahadin ba'dahu ila yaumi saa, hakuna yeyote ambaye atafunguliwa unabii au atapewa unabii mpaka siku ya kiyama. Sawa? Tayib. Na hapa Allah aliposema wa khatama an-nabiyyin, angesema wa khatama ar-rusul, kuna watu wangekuja kudai unabii. Kuna watu wangekuja kudai unabii. Lakini kama kishafunga kwenye unabii, kwenye utume ni aula. Allah akifunga kwenye unabii, kwenye utume ni aula. Sawa? Na aya hizo ni nyingi sana.
Tulete au maneno wanaozoni katika hilo ni mengi, tulete kama mbili za mwisho. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, katika suratul Maida aya ya 3. Allah anasema siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia kwa Uislamu ndio dini. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir anasema hadhihi akbaru ni'amillahi azza wa jalla ala hadhihi al-umma, hii ni neema kubwa ya Allah katika huu umma. Sawa, haithu akmala ta'ala lahum dinahum, kiasi cha kwamba Allah amewakamilishia dini yao. Fala yahtajuna ila dinin ghairi, kwa huu umma hawahitaji dini kinyume na Uislamu. Wala ila nabiyyin ghairi nabiyihim salawatullahi wa salamu alayhi, wala umma huu hauhitaji mtume mwingine kinyume na mtume wao Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Walihadha ja'alahu Allah ta'ala khatam al-anbiya, na ndio maana Allah akamfanya mtume kwa wa mwisho wa manabii. Waba'athahu ila al-insi wal jinn, bali Allah akamtuma mtume kwa wanadamu na majini. Mtume alikuwa ni mtume wa wanadamu na majini. Sawa. Fala halala illa ma ahalla, hakuna halali isipokuwa ile ambayo mtume amehalalisha. Wala harama illa ma harrama, na hakuna haramu isipokuwa ile ambayo mtume amefanya nini, ameharamisha. Sawa. Waqala Ibn Hazm rahimahullah, ittafaqu anna din al-islam huwa ad-din alladhi la dina au la dina lillahi fil ardi siwah. Wanawazuoni wote wamekubaliana kuwa dini ya Uislamu ndio dini ambayo hakuna dini hapa duniani kinyume na Uislamu. Wa annahu nasikhun li jami'i al-adyan qabla, na kuwa hii dini ya Uislamu aliyokuja nayo Muhammad imefuta dini zote za kabla yake. Sawa. Wa annahu la yansakhuhu dinun ba'dahu abada, na kuwa hakuna dini ambayo itakuja kufuta dini ya Uislamu kamwe. Sawa. Wa anna man khalafahu mimman balaghahu, na kuwa yule ambaye atakhalifu dini ya Uislamu hali ya kuwa dini hii imemfikia, kafirun, huyo ni kafiri, mukhalladun fi nari abada, ataishi motoni milele. Sawa. Hii dini ya Uislamu ilikuja ikafuta dini zote. Sheria ya Mtume alayhi salatu wasalam ilikuja ikafuta sheria zote. Aturuhusi kutumikisha sheria ya Nabii Isa au ya Nabii Musa au ya nabii yoyote isipokuwa ile sheria ambayo ilikuwa zama zao, Uislamu ukaja ukaithibitisha tena katika hizi zama, ndio tunatumikisha. Sawa. Tayib. Waqala Ibn Hazm rahimahullah, vile Ibn Hazm akasema ittafaqu annahu la nabiyya ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wala ba'dahu abada. Wanawazuoni wakakubaliana kuwa hakuna mtume pamoja na Muhammad. Bibana wakati wa mtume hapakuwa mwingine mtume. Lakini zama zingine manabii kuna ambao walikuwa wanakutana manabii wawili zama moja. Mfano Nabii Lut na nani? Na Ibrahim walikuwa zama moja. Sawa? Ukienda Haruna na Musa kwa zama moja, Isa na Yahya na Zakaria walikuwa zama moja. Sawa? Na wengine katika manabii. Lakini Mtume sallallahu anasema Ibn Hazm walikubaliana wanazuoni zote kama hakuna mtume pamoja na Muhammad zama zake. Sawa? Wala baada yake hakuna mtume, wala baada yake hakuna mtume. Acheni na wake na migurumiko. Migurumiko ni Mungu. Sawa? Waqala Ali al-Qari, vile vile Ali al-Qari rahimahullah akasema da'wa an-nubuwati ba'da nabiyina sallallahu alaihi wasallama kufrun bil ijma'. Kudai utume baada ya mtume wetu Muhammad sallama ni ukafiri kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Waqala an-Nawawi, vile Nawawi akasema idha da'a an-nubuwa ba'da nabiyina sallallahu alaihi wasallam au saddaqa mudda'i au mudda'iya au mudda'iyan laha fa kullu hadha kufrun. Yeyote mwenye kudai unabii baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mtu akamsadikisha mwenye kudai, mtu akaja akasema mimi ni nabii wa Allah na ukakubali kwa wewe ni nabii, yote hao ni kufrun. Sawa? Wewe ambaye umedai utume unakuwa umekufuru, na wewe ambaye umekubali utume wake unakuwa umefanya nini? Umekufuru.
Si kama wale wa Tanzania, maana Tanzania kuna vituko. Pana mitume mpaka wanawake. Pana wengine kama nda ni Zumarudi ni Zumaridi. Yeye anakuambia mimi ni mtume, nimeenda mbinguni huko nikaona kuna magorofa kweli. Sasa hii ndoto yake ameota Marekani huyo. Eti kuna magorofa makubwa makubwa. Sawa. Na watu na wafuasi. Juzi juzi pakatoka wengine mtume mwanamke tena Muislamu. Mwanamke wa Kiislamu naye akadai utume. Sawa? Kwa hiyo hakuna mtume mwanamke. Tayib. Kwa hiyo sote tunakubaliana kuwa Muhammad sallama ndiye mtume wa mwisho. Wa akhbara azza wa jalla annahu la yaqbalu min al-adyan illa ma ba'atha bihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa huwa al-islam. Vile vile Allah akaeleza kuwa hakubali dini yeyote isipokuwa ile ambayo kamtumiliza nayo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ambayo ni dini ya Uislamu. Faqala ta'ala, akasema Allah, wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu, yeyote ambaye atachagua dini ambayo si ya Uislamu hatokubaliwa dini yake hiyo, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na kesho siku ya kiyama atakuwa katika watu waliopata dini khasara. Sawa. Wa amma al-ahadith, ama hadithi minha faminha qawluhu sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hatonisikia mimi yeyote katika huu umma, yahudiyun, sawa atakuwa ni myahudi, wala nasraniyun, au atakuwa mkristo, thumma yamut, kisha akafariki, walam yu'min billadhi ursiltu bihi, kisha asiamini yale ambayo nimetumilizwa kwayo, illa kana min ashabin nar, isipokuwa atakuwa katika watu wa moto. Kwa kila mkristo uko katika hizi zama au myahudi ambaye kafikiwa na ujumbe wa mtume wetu Muhammadun kisha akafa ya ni myahudi au ni mnaswara, huyu mtu ataishi motoni milele, ataishi motoni milele. Tayib, tuendelee.
وأن خير الناس بعد رسول الله عليه وسلم أبو بكر المقدم، ثم عمر، ثم عثمان، ثم علي، وكل واحد منهم كان أحق بالخلافة أيام حياته ومن ولايته.
Tayib, kisha Sheikh rahimahullah baada ya kuzungumzia masala hayo akazungumzia masala kuhusu maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema wa anna khairan nasi ba'da rasulillah Abu Bakar al-Muqaddam. Sawa? Kwa hiyo sote tukubaliana kuwa baada ya manabii wote, baada ya manabii wote na mitume, katika wanadamu mbora wa kwanza ni Abu Bakar. Mpaka hata kuna watu walikuwa wakiona maswahaba wa Mtume sallama wanasema wallahi hawa manaswara walikuwa wakiona maswahaba wa Mtume kama alivyotaja Imam Malik, wanasema wallahi hawa maswahaba wa Mtume hawa ni wabora kuliko wanafunzi wa Yesu, wa Nabii Isa alayhi wasallam. Kwa maswahaba ni wabora kuliko wafuasi wa mitume wote. Kila mtume alikuwa na wafuasi wake, lakini wabora katika wanadamu ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Tayib. Kwa hapa Sheikh rahimahullah akataja kuwa anna khairan nasi ba'da rasulillah Abu Bakr al-Muqaddam, ambaye anatangulizwa Abu Bakar, yeye ndio wa kwanza, ndiye mtu bora baada ya mitume wa nani? Baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma Umar, kisha nani? Umar. Thumma Uthman, kisha Uthman. Thumma Ali, kisha nani? Ali. Sawa? Tayib. Tuandike baadhi ya fawaid katika hili. Kabla ya fawaid, qala Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, Ibn Umar anasema kunna nukhayyir baina an-nas fi zamani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fanukhayyiru Aba Bakar thumma Umar thumma Uthman. Zama za mtume tulikuwa tunachagua sisi wenyewe watu, tunakaa pale tunasema ni nani bora kati yetu, tunasema kuwa bora ni Abu Bakar kisha Umar kisha Uthman. Ibn Umar anasema hivyo.
Walikuwa wanataja haya katika riwaya fi lafdhin fayablughu dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fala yunkiruhu. Walikuwa wanasema maneno haya yanamfikia mtume na wala mtume akanushi. Maswahaba wenyewe walikuwa wanazungumza bora wa kwetu sisi ni Abubakar, kisha Uthman, kisha Umar, kisha Uthman. Wanaishia hapo. Na mtume anasikia maneno haya na anayakiri. Sawa? Tayeb, tuende katika ubora wa maswahaba. Wamezidiana maswahaba ubora. Sawa, maswahaba wamezidiana ubora. Tayeb, afdaluhum jinsan almuhajiruna thumma alansar. Afdaluhum jinsan, bimaana ukichukua kundi, hapana umoja umoja. Sawa? Maswahaba bora ni muhajiruna waliofanya hijra kutoka Maka pamoja na mtume kwenda wapi? Madina. Hawa ndio bora kuliko maswahaba wote. Sawa? Thumma al-ansar, kisha ansar ni wale maswahaba wa Madina ambao waliwapokea hawa wakati wanafanya hijra kwenda, wakati wanahama kwenda Madina, wakawapokea na kuwanusuru. Sawa? Kwa sababu katika aya nyingi utakutana Allah alikuwa akianza nani? Muhajirina kisha ansar. Sawa, katika aya nyingi. Laqad taba Allahu ala an-nabi wal muhajirin wal ansar. Aya nyingi utakutana Allah anaanza muhajirina kisha ansar. Sawa? Ukichukua kundi kwa pamoja, wabora afdaluhum jinsan ايش? Almuhajirin thumma al-ansar. Sawa? Na thani namba mbili, wa afdalu sahabati ainan, bimaana ukitaja mmoja mmoja sasa. Sawa? Abu Bakar, wa kwanza ni Abu Bakar, thumma Umar, kisha Umar bil ijma, kwa makubaliano ya wanazuoni. Au wawili makubaliano ya wanazuoni, au wawili. Sawa? Thumma Uthman, kisha Uthman, thumma Ali, kisha Ali. Lakini kuna ikhtilafu kwa wanazuoni baina ya Uthman na Ali, ni nani bora kuliko mwenzake? Kuna ambao wanasema kuwa ni Ali, wengine wanasema kuwa ni Uthman. Lakini mnielewe katika nini? Katika ubora, si katika khilafa. Khilafi ahlu sunnah wal jamaa kuna kwa Uthman na Ali ni nani bora, si nani anayetangulizwa katika khilafa. Ahlu sunna wamekubaliana wote kuwa anayetangulizwa katika uongozi ni nani? Uthman. Lakini katika ubora kuna khilafu, ni Ali au Uthman. Sawa? Namba tatu, baada ya nani? Ya Abu Bakar. Baada ya kundi tumesema ni nani? Maswahaba wote muhajiruna waliofanya hijra, waliohama kutoka Maka kwenda Madina pamoja na mtume. Kisha answar waliompokea mtume na maswahaba. Kisha ukitaja mtu mmoja mmoja ni nani? Abu Bakar, kisha Umar kwa makubaliano ya wanazuoni, kisha Uthman, kisha Ali. Sawa? Thumma baqiyatu al-ashrati al-mashhud lahum bil janna. Kisha waliobakia wale waliobashiriwa pepo, wale wa 10 waliobashiriwa pepo, bi maana ukitoa wanne wale wa sita ambao wanaobaki. Sawa? Bi maana pakitoka Abubakar, Umar, Uthman, Ali, panaingia wale sita ambao walibashiriwa pepo pamoja na wanne. Wahum, nao ni wakina nani? Talha ibn Ubaidillah. Wa kwanza ni Talha ibn Ubaidillah. Sawa? Wa Zubair ibn al-Awam, wa Abdurrahman ibn Auf, wa Sa'd ibn Abi Waqas, wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, wa Sa'id ibn Zaid. Hao ndio wa sita ambao walibashiriwa nini? Pepo. Pakitoka namba 4, thumma ahlu Badr, kisha waliodiriki vita vya Badri. Sawa? Namba 5, thumma ahlu bai'ati ar-Ridwan, wale masahaba ambao wamediriki nani? Bai'a. Wakati waliozuiliwa kwenda kufanya umra wakampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallama mwaka ule. Thumma ahlu Uhud, namba 6, waliodiriki vita vya nini? Vya Uhud.
Thumma baqiyatu sahaba, kisha maswahaba wanaobaki. Kwa hiyo maswahaba wa bora ni muhajiruna kisha answar. Tukienda namba mbili, ukitaja mmoja mmoja, Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Kisha wale wa sita ambao walifanya nini? Walibashiriwa pepo pamoja na wale wanne wanakuwa 10. Kisha baada yao panafuata waliodiriki vita vya Badri. Sawa? Kisha waliodiriki bai'atur Ridwan. Sawa? Kisha waliodiriki vita vya Uhud, kisha masahaba wanaobaki. Sawa? Waqaddama ba'd ulama ahla Uhud ala ahli bai'ati Ridwan, na kuna baadhi ya wanazuoni ambao waliwatanguliza watu wa nini wa Uhud mbele ya bai'a. Sawa? Tayib. Lakini na yote hayo kwa maswahaba, na yote hayo kwa maswahaba sawa, wanazidiana ubora, lakini rejea katika sura tu Al-Hadid aya 10, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, hawako sawa miongoni mwenu nyinyi maswahaba wale ambao wametoa mali zao kabla ya fathu, wengine wanasema kabla ya fathu Makkah, wengine wanasema kabla ya bai'atur Ridwan, na wakapigana jihad katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu, wale ambao wamepigana jihad na kutoa mali zao kabla ya fathu Makkah ndo wana daraja iliyokuwa kubwa kuliko wale ambao walikuja nini waliotoa mali zao na wakapigana baada yao. Lakini mwisho anasema Allah, wa kullu wa'ada Allahu alhusna, alhusna ay aljanna, lakini wote maswahaba Allah amewaandalia pepo. Na Ibn Hazm rahimahullah akastadili na hii aya kuwa maswahaba wote na watu wa peponi. Sawa? Tayeb. Aha. Wa kullu wahidin minhum kana haqa bil khilafati ayyama hayati wa min wilayati, na kila mmoja katika makhalifa alikuwa na haki ya ukhalifa wakati wa uhai wake na utawala wake. Bimaana Abu Bakar wakati wa khalifa wake alikuwa na haki, vile vile Umar wakati wa khalifa wake alikuwa na haki, vile vile Uthman, vile vile Ali, wote walikuwa na haki. Na kila mwenye kukhalifu ukhalifa wa umoja katika hawa, anasema Sheikhul Islam, fahuwa adallu min himari ahli, ni mpotevu kuliko hata punda wa mjini, mwenye kupinga ukhalifa wa umoja katika makhalifa wanne. Sawa? Tayib. Aha, endelea Sheikh.
ونحب أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ونترضى عنهم وعن جميع الصحابة.
Ya Sheikh rahimahullah kasema, wa nuhibbu ahla baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na tunawapenda watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallama, wanataradda anhum, na tunawatakia radhi wote, wa an jami'i sahaba, na maswahaba wote kwa ujumla. Sawa? Tayib. Tulete baadhi ya fawaida kwenye ahlu baiti. Ahlu baiti ni kina nani? Tayib. Kwa hili neno ahlu bait au huwa linasemwa ahlu au alu. Sawa? Hili neno alu lughatan au yutlaqu lafdhu al lughatan ala aqarib ar-rajul wa ashiratihi. Hili neno al lina maana aqaribu ar-rajul wa ashiratuhu, wa karibu ya mtu. Kila mtu akwa karibu ni alu katika lugha, au jamaa yako ni alu. Sawa? Wa ala al-atba', vile katika lugha lina maana ya mfuasi. Alu lina maana ya mfuasi. Alu ar-rajul ay Atba'uhu. Unaposema alu rajul bimaana wafuasi wake. Sawa? Vile vile al-Jauhari akasema alu rajul bimaana ahluhu, familia yake. Sawa? Tayeb, ni maana yake katika nini? Katika lugha. Amma al-maqsud bi ali bayt au bi ali al-bayt shar'a, ama maqsudi ya ahlu al-bayt katika sheria. Fa'inda an-nadhar fi nusus al-kitab wa sunnah najidu anna ahla bayt an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lahu thalathatu isti'malat. Tunapotizama katika kitabu na sunna tutakutana kuwa ili neno ahlu baiti nabii linatumikisha kunako sehemu tatu. Linatumikishwa sehemu tatu. Al-awwal, sehemu ya kwanza, qarabatuhu alladhi au alladhina tahrumu alayhim as-sadaqa. Ili neno ahlu bait, unaposema ahlu baiti rasulillah, watu wa nyumba ya mtume, sehemu ya kwanza inatumikishwa wapi? Qarabatuhu alladhina tahrumu alayhim as-sadaqa, ni watu wa karibu ya mtume, bi maana familia ya mtume, wale ambao wameharamishiwa kula zaka. Sasa mtume alizaka na watu wa nyumba ya mtume hawaruhusiwi kula zaka. Na ndio maana mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona siku moja mjukuu wake amekula tende ya zaka, ametia ndani ya kinywa, mtume akakuja akamingiza kidole akaimtoa ndani ya kinywa. Kwa sababu mtume na watu wa nyumba ya mtume ni haramu kula nini? Zaka. Na Allah na hikma kubwa. Hapo kusagiwa kusema losha ikusanya hapa 2000 msikitini. Ndio hela zao hizo. Hawa jamaa kwa kupiga mirungi mitungi. Na kwa mtume angesema hivyo hivyo. Mtume anajikusanyia zaka yeye mwenyewe na familia yake. Kwa mtume yeye kwake ni haramu kula zaka na watu wa nyumba yake. Kwa maana ya kwanza ni hiyo. Na ni akina nani ambao wameharamishiwa zaka? Ni kina nani? Imekuja katika hadithi Husayn ibn Busra amesema waman ahlu baitihi ya Zaid. Wakati Zaid alipokuwa anawasimulia ile hadithi ya mtume udhakirukumullah fi ahli baiti, ilibidi wakamuuliza Zaid ni kina nani ahlu bait? Mtume akasema, Zaid akasema, kwanza akamuuliza alaisa nisauhu min ahli baitihi, hivi je wakeze mtume wako katika watu wa nyumba ya mtume? Qal, akasema inna nisaahu min ahli baitihi, wakeze mtume ni katika watu wa nyumba ya mtume. Walakin ahlu baitihi man hurima sadaqa au man hurima sadaqa ba'dahu, watu wa nyumba ya mtume wale ambao wameharamishiwa sadaka bibana zaka baada yake. Qal wa man hum, akauliza na kina nani? Akasema hum alu Ali, familia ya Ali. Bimaana Ali ibn Abi Talib, familia yake yote ni haram kula zaka, ni ahlu bait. Sawa. Wa alu Uqail, na vile vile familia ya Uqail. Uqail ni mtoto wa Abu Talib. Uqail ni mtoto wa Abu Talib, bimaana ndugu yake Ali. Na huyu familia yake ni haramu kula zaka. Wa alu Jaafar, na vile vile familia ya Jaafar. Jaafar vile vile mtoto wa Abu Talib, ndugu yake na Ali, ambaye kwa katika vita vya Mu'ta. Mtume akasema isna'u li ali Jaafar at-ta'ama. Sisi tukaja tukaibadilisha. Mtume amemwambia Jaafar wakati anauawa, akamwambia watu mtengenezeni Jaafar, familia ya Jaafar chakula. Lakini sisi leo tukabadilisha hii hadithi. Sisi ndio tunapeleka tumbo zetu kwenye vilio shi. Kuna baadhi ya wajamaa kilioni asubuhi utamkuta ametulia hivi sukuni tu. Anakunywa chai anaenda. Ikifika saa 6 kilioni she. Anakwambia hizi siku tatu mashaallah hela zinapona. Mimi nafika hata kilio cha bibi yangu, ni wakati za kufanya hivyo vitu ni wakafanya. Palikuwa jamaa mmoja shekhe, alikuwa anafika mapema ndo anaingia uani kuleta ndoa kunawisha watu. Yeye ndo anakuwa wa kwanza. Sawa. Sawa jamaa mkaushi bwana. Sawa. Kwa hiyo mtume sasa sisi ndio tuwatengenezee chakula waliofiliwa.
Sio si. Na leo watu wanapenda sana shuhura. Na leo kuna baadhi ya watu leo ukimwambia hivyo, akamwambia lakini kitaonekana sio maana anataki hema paf. Basi. Leta hema shekhe, watu wanasalia karibu ya kilio shehe. Karibu ya kilio ndio unakuwa msikiti. Yaani wewe msikiti wewe kama unakuwa na safa moja. Siku tatu za kilio na kwa kuna jaa. Sawa? Wa alul Abbas, vile vile familia ya Abbas inaingia katika ahlul bait. Familia ya Abbas ibn Abdul Muttalib. Ami yake ya Mtume, bi maana Ibn Abbas na wengine wote wanaingia katika ahlul bait. Sawa? Na hii ndio kauli ya nini ya jumhur ambayo tumewataja, ndio kauli ya jumhur. Sawa? Na hapana zingine kauli tatu ambazo zimetofautiana kinyume. Hii ndio kauli ya jumhuri hizi ambazo tumewataja. Sawa? Na kauli tatu za khilaf. Kauli ya kwanza wakasema Banu Hashim wote wanaingia katika hii, na Banu al-Muttalib wote wanaingia katika hilo. Haya ni madhehebu ya nani? Ya Shafi'i na Ahmad katika riwaya. Sawa? Ama madhehebu ya Abu Hanifa na Ahmad, na ndio kauli ya Ibn al-Qasim katika Malikia, wenyewe wanasema kuwa ni Banu Hashim haswa ndo ahlul bait ambao wameharamishiwa kula nini? Sadaqa, zaka. Na kauli ya tatu na ndio kauli ya baadhi ya nani? Ya Malikia, wanasema ni Banu Hashim wa man fawqahum, na wajuu yao. Sawa? Fayadkhulu fihim Banu Muttalib, panaingia miongoni mwao Banu Muttalib wa Banu Umayya wa Banu Nufal. Sawa? Wa man fawqahum ila Bani Ghalib. Sawa? Hii ni kauli ya baadhi al-Malikiyya. Lakini kauli ya jumhur tumeona kwa kina nani? Ni alu Ali wa alu Uqail wa alu Jaafar wa alu al-Abbas. Lakini mashia wenyewe wakachukua tu alu Ali. Mashia wakachukua tu nani? Familia ya Ali peke yao ndio alu bait. Zingine wakazitenga. Sawa? Tayib. Hiyo ni nani ya pili. Wanapotaja ahlu baiti Rasulillah, ya kwanza inakuwa ni nani? Wale ambao wameharamishwa kula nini? Zaka. Athani ya pili, zaujatuhu, wakeze mtume wote ni katika ahlu bait. Sawa? Kama ilivyokuja katika Qur'an, waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyati alula. Hapo wanaambiwa nani? Wakeze mtume, tulizaneni katika majumba yenu wala msitokitoke kama ilivyokuwa kitoka na kijahilia bila stara na nini. Sawa? Wa aqimna as-salata wa atina az-zaka wa ati'na Allah wa rasula, na msimamishe sala. Hapa ni wakati mtume ndo anaambiwa msimamishe sala na mtoe zaka na mtii Allah na mtume. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijs ahla al-bait wa yutahhirakum tathhira. Hapa ahlul bait wakusana wakati mtume sallam. Sawa? Tayib. Ama ya tatu, athalitha, atba'uhu ala dinihi ila yawm al-qiyamah, wafasi wa mtume wote katika dini yake mpaka siku ya kiyama ni ahlul bait. Sawa? Ina maana wafuasi kama alivyosema Allah katika Qur'an, adkhilu ala fir'auna ashadla. Pale ala fir'auna wafuasi wa Firaun. Sawa? Na vile katika hadithi mtume anasema Salmanu minna ahlul bait. Akati Salmani sio katika familia yake, lakini akasema Salmanu minna ahlul bait. Kwa kila mfuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallama ni ahlul bait. Sawa? Tayeb. Ama mulakhasul qawl, ama tumeyataja matatu kwa ufupi ni hivi: anna li awlil ali istimalaini fi shar'. Ili neno ahl au al inatumikisha katika sheria sehemu mbili. Sawa? Al-awwal am, kuna maana ambayo ni am. Sawa? Wa yuradu bihi atba'uhu, inakusudiwa wafuasi wa mtume wote katika maana am ni ahlul bait. Sawa? Wathani khas, na maana ya pili ni maana ambayo ni khas, Wa yuradu bihi zawjatuhu, bimaana hapa wanakusudia ahlul bait katika maana ambayo ni khas, ni wakeze mtume. Walmu'minuna min qarabatihi mimman tahrum alayhim as-sadaqa, na waumini katika watu wake wa karibu, wale ambao wameharamishiwa nini sadaka, bimaana wale ambao katika familia yake ambao si waumini, si katika ahlul bait. Mfano Abu Lahab ni ami yake, lakini si katika ahlul bait, sawa, kwa sababu alikufa ni kafiri. Kuna kusudiwa hapa ahlul bait kwanza katika maana haswa, ukitaja ahlul bait ni wakeze mtume wanaingia, japokuwa mashia wamewatoa, sawa, pamoja na waumini katika watu wa karibu ya mtume wale ambao wameharamishiwa nini zaka, sawa. Hiyo ndio maana haswa insha Allah. Ni mengi kuzungumza katika hili jambo la ahlul bait na mengine, lakini hayo yanatosha insha Allah, isipokuwa kuna baadhi ya kauli ambazo nataka nizilete Waislamu. Kwanza sisi ahlus sunnah wal jamaa tunawapenda maswahaba wote kwa ujumla, wote, na tunaamini kwamba maswahaba wote ni waadilifu. Tunaposema maswahaba kwa ni waadilifu ni kuwa panapokuja riwaya hawezi kuuliza ngo sahaba ni thiqa au ni dhaifu, hapana. Wanaulizwa hivyo ni tabi'i ndio anaulizwa huyu tabi'i alikuwa ni thiqa alikuwa ni dhaifu nini, lakini maswahaba wote wakipokea ni ndio maana wanaanza katika mlango wa hadithi, wakianza kupekua wale wapokezi wa hadithi wanapekua sahabi, wanapekua nani, watabi mpaka wana nyuma yao, sawa. Mashia wamefikia kipindi wakakosa adabu kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mpaka wakawa wamekosa adabu kwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatukana wakeze Mtume alayhi salatu wasallam, mpaka tunajua katika mtihani ambao kapewa mama yetu Aisha wakati amezuiliwa kwa mezini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa katika suratu Nur, akamtakasa mama yetu Aisha kwa hajazini. Lakini mashia kauli hii mpaka leo wanayo kwa mama yetu Aisha ni mzinifu. Sawa? Tayib. Kwa anasema al-Imam Tahawi rahimahullah ta'ala, wa min ahsani al-qawl fi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika kauli nzuri kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa azwajihi at-tahirat min kulli danas, na wake zake ambao wametoharika na kila uchafu, wa dhurriyatihi, na kizazi chake Mtume alayhi wasallam, almuqaddasina min kulli rijs, wametukuka na kila uchafu. Maswahaba na wake zake na kizazi chake wametukuka na kila uchafu. Faqad bari'a minan nifaq, bali Allah akaweka mbali na unafiki. Hakuna sahaba hata mmoja mnafiki, hakuna sahaba hata mmoja munafiki. وقال الامام ابن قدامه رحمه الله، vile Imam Ibn Qudama akasema, wa min sunna, katika sunna at-taraddi an azwaji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ummahatil mu'minin al-mutahhirat al-mubarri'at au mubarra'at min kulli su. Kwa katika sunna ni kuwatakia radhi wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao ni wamama waumini. Wakeze Mtume ni mama zetu sisi, sawa, ambao wametakasika na kila uchafu. Wa afdaluhunna Khadijatu bintu Khuwailid wa Aisha Siddiqa bintu Siddiq, na mbora wao katika wakeze Mtume wanazidiana ubora, mbora ni mama yetu Bi Khadija, kisha nani? Aisha radhiyallahu ta'ala anhum anhuma, allati bara'aha Allah fi kitabihi, mama yetu Aisha ambaye Allah kamtakasa kwenye kitabu chake. Zawjun nabii sallallahu alaihi wasallam fi dunya wal akhirah, mama yetu Aisha ni mke wa mtume duniani na akhira. Faman qadhafaha bima bara'aha Allah au bima bara'aha Allah minhu, yeyote ambaye atamchafua mtume kwa yale ambayo Allah kamtakasa. Allah amemtakasa kuwa hakuzini mama yetu Aisha, sawa. Yeyote ambaye atakayemchafua na kusema kwamba mama yetu Aisha ni mzinifu, faqad kafara billahi alazim, huyo ameshakufuru. Ndio maana sisi tunasema mashia ni makafiri. Mashia wanakuambia mahadi wao siku atakayokuja Atamfufua mama yetu Aisha ampige fimbo za zina. Mpaka kwenye maneno yao hawa mashia alaihim min Allah ma yastahiqun. Sasa maneno mbona nazungumza hapa? Hapa hapa msikitini hapa utakosa mtu atajidoga. Huu naye kila siku zungumza mashia, lakini hawezi akajidoga kwa maneno tuko tunazungumza. Mpaka akafikia anasema la budda farjun nabi an yadkhula an-nar li'annahu wati'a ba'd al-mushrikat. Mashia wanasema kwenye vitabu vyao, ngoni lazima tupu ya mtume iingie motoni kwa sababu amewaingilia washirikina, baadhi ya washirikina wakikusudia nani? Mama yetu Aisha na mama yetu Hafsa. Haya maneno machafu ya mashia Sunni na katu simple to very simple. Wewe ukimtaja Shia eti anakasirika. Wallahi ningekuwa na nguvu Sheikh, na mtaja Shia mbele yako na kasema kupiga kofi. Wallahi kama wewe kweli unampenda Mtume swalla sallam na unapenda dini ya Uislamu, hauwezi kukasirika kipindi wanatajwa wale ambao wanamchafua Mtume. Hauwezi kukasirika. Sawa? Kwa wana itikadi kama hizo. Kwa akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi bayani i'tiqadi ahli sunna, vile vile Sheikhul Islam akibainisha itikadi ahli sunna akasema wayatawallawna azwaj Rasulillah sallallahu alaihi wasallama ummahatil mu'minin. Ahli sunna wenyewe wanawanusuru wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni mama waumini. Wayu'minuna bi annahunna azwajuhu fil akhirah, bali ahlu sunnah wal jamaa wanaamini kuwa wakeze mtume ndo wake zake pia peponi. Sawa? Hukumu sabi Aisha, nipi hukumu ya kumtukana mama yetu Aisha? Ajma'a al-ulama rahimahumullah qatiba ala anna man sabba Aisha waramaha bima bara'aha Allah minhu fahuwa kafir. Wanawazoni wote wamekubaliana yeyote mwenye kumtukana mama yetu Aisha akamtuhumu zina, huyo ni kafiri. Huyo ni kafiri. Li'annahu mukadhibun lilquran, kwa sababu anakuwa amekadhibisha Qur'an. Qur'an ndio imekuja ikamtakasa mama yetu Aisha. Sawa? Waqad haka al-ijma' ala dhalika ghayru wahid min ahli al-ilm. Katika watu ambao wamesimulia makubaliano wanaozoni katika hilo kuna Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Sawa? Ukitazama kwenye Aswarimul Maslul, vile vile Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah ta'ala, ukitazama kwenye Zadul Ma'ad, vile vile kwenye tafsiri Ibn Al-Kathir. Sawa? Vile vile Ibn Kathir kwenye tafsiri yake na amesimulia ijma ya wanawazuoni kuwa mwenye kumtuhumu mama yetu Aisha uzinifu ni kafiri. Sawa? Waqala al-Qadhi Abu Ya'la, vile vile al-Qadhi Abu Ya'la akasema man qadhafa Aisha bima bara'aha Allah minhu kafara bila khilaf. Yeyote mwenye kumtuhumu mama yetu Aisha zina ambayo Allah kamtakasa kwayo ni kafiri bila ya khilaf. Kwa kila Shia ambaye anaitakidi kwa mama yetu Aisha ni mzinifu ni kafiri. Kafiri. Lakini kisha kuuzaki kikombe cha kahawa, stories zinaendelea. Wallahi kama kuna watu nachukiaga ulimwenguni ni mashia. Sipendagi hata ukaribu na mashia. Yaani watu ambao sipendagi hata ukaribu nao ni Shia. Ingekuwa inajuzu kumuua mtu kama shanishamuua. Ingekuwa inajuzu kuua mtu kanisha uwa mashia. Kwa hiyo hukumu ya kumtukana mama yetu Aisha ni ukafiri direct. Sawa? Tayib. Alafu kwa kumalizia, ma hukumu sabi ghairi Aisha? Ni ipi hukumu ya kumtukana asiyekuwa Aisha katika mama zetu, katika wake Mtume? Sawa? Ama man sabba ghaira Aisha fafihi qawlan li ahli al-ilm. Kumtukana tumeona kwa mama yetu Aisha wanazuoni wote wamekubaliana kumtukana ni kafiri. Ama kutukana asiyekuwa Aisha katika wake Mtume kuna kauli mbili za wanawazuoni. Sawa? Faqad naqala al-qadi Iyad ibn Muhammad an Muhammad ibn al-Qasim ibn Sha'ban ahad a'immat al-Malikiyya. Huyu Muhammad ibn al-Qasim ibn Sha'ban mmoja katika wanazuoni wa Malikia amenukuu al-Qadhi Iyad kwake annahu qala man sabba ghayra Aisha min azwaji an-nabiy sallallahu alayhi wasallama Fafiha qawlan, mwenye kumtukana mke wa mtume ambaye si Aisha, sawa, kuna kauli mbili za wanawazuoni. Ahaduhuma, kauli ya kwanza, yuqtal, mtu huyo anauawa. Mwenye kumtukana ambaye si nani, si Aisha katika wakeze mtume, kauli ya kwanza anauawa, li'annahu sabba an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bisabbi halilatihi, kwa sababu amemtukana mtume kwa kumtukana mke wake. Ukimtukana mke wa mtume, wewe umemtukana nani? Hivyo mke wako aje mtu amwambie kama mama ni kazinifu, wewe mume wako uko pale, utakubali? Utakubali Waislamu? Au aje mtu atukane mama yako kwa mzinifu, utakubali? Lakini kwa nini ukubali mama yetu Aisha kutukanwa? Alafu na kujifanya rafiki ya anayemtukana mke wa Mtume sallam, alafu nakuja msikitini, Allahu Akbar. Wallahi hakuna urafiki wa Shia. Hakuna urafiki wa Shia. Umeona Shia mnakutania wapi? Haijuzu hata kumwezesha mke wako, binti yako. Na ukitaka binti yako aharibike nyuma, muozeshe Shia. Ukitaka aharibike nyuma, umenielewa? Muozeshe Shia. Maana wenyewe wanatetea kuingiliana nyuma, wanatetea mashia. Mpaka nakumbuka siku moja kwa katika grupu lao anatetea hata Nabii Lut aliwaambia wale watu haulai banati. Gobena Nabii Lut alikusudia wao ni mabinti zangu waingilieni nyuma. Sawa? Tayib. Wal akhar, kundi la pili kasema annaha kasairi sahaba, kumtukana mke wa mtume ambaye si Aisha ni kama kutukana masahaba wengine. Sawa? Yujlad haddul muftari, atapigwa fimbo za mwenye kuzua. Sawa? Kisha akasema wa bil awwal aqul, bimaana Muhammad ibn al-Qasim akasema kauli ya kwanza ndio yangu, bimaana huyo mtu auawe tu moja kwa moja. Sawa? وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وأما من سب غير عائشة من أزواجه ففيه قولان. في شيخ الإسلام akasema kumtukana mke wa mtume ambaye si Aisha kuna kauli mbili. Ahaduhuma annahu kasabi ghairihinna min as-sahaba, hukumu ya kwanza ni kama aliyetukana yoyote katika maswahaba. Wathani wa huwa al-asah, kisha akasema Sheikh al-Islam na kauli ya pili ndio kauli sahihi, anna man qadhafa wahidatan min ummahatil mu'minin fahuwa kakadhfi Aisha radhiyallahu anha, yeyote mwenye kumtukana yeyote katika wakazi mtume hukumu yake ni ile ile kama aliyemtukana mama yetu Aisha, bimani kafiri. Sheikh al-Islam anasema na ndo kauli ya asahu, na ndo kauli ya Ibn Abbas, sawa, na ndo kauli ya Ibn Abbas hiyo. Yeyote mwenye kumtukana mke wa mtume yeyote, huyu mtu anakuwa amefanya nini? Ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo mpaka hapa huu mlango wa masahaba ni mpana, tukisema tuzungumzia tukatoka katika hili jambo. Kwa hiyo inshallah muomba Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka allahumma bihamdika la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum.